Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Godfrey Mzava amesema umuhimu wa makongamano ya vijana ambayo yanakwenda sambamba na mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 ni pamoja na kuonyesha njia sahihi za kupita ili kufikia kwenye ndoto ambazo kila kijana anatamani kuzifikia. Mzava ameyasema hayo wakati akifunga kongamano la vijana katika halmashauri ya wilaya ya Mlele mkoani Katavi, ambapo ameagiza makongamano hayo yawe endelevu.
Kwa kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tukaelekeza katika maeneo yote ambayo Mwenge wa Uhuru utapita kufanyike makongamano ya vijana, ili vijana waelezwe mambo hayo, watafutiwe njia ya kupita nzuri, lakini pia waonyeshwe kinagaubaga madaraja ya kupanda vijana ili kufikia kwenye zile ndoto ambazo kila mmoja wetu anatamani vijana waweze kuzifikia vizuri. Kama tulivyosikia hapa, vijana wameelezwa falsafa ya Mwenge wa Uhuru, lakini pia wameelezwa historia ya taifa hili na vijana ama kijana anaingia wapi katika kutengeneza historia hiyo. Lakini pia vijana wameelezwa fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo zinapatikana katika maeneo yetu, lakini pia hata katika taifa letu kwa ujumla wake. Lakini pia vijana wameelezwa majukwaa mbalimbali ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kundi hili la vijana. Kwa sisi ni imani yetu ya kwamba vijana watakuwa wameelewa, na mimi nataka kupima kama kweli watakuwa wameelewa.
Awali akitoa mafunzo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Katavi Idd Kimanta amesema kongamano hilo la vijana limelenga kuwajengea uwezo vijana pamoja na kuwapa elimu juu ya fursa mbalimbali za vijana zinazopatikana, huku akiwataka vijana kuchangamkia nafasi mbalimbali za uongozi ili kuleta chachu ya maendeleo ya nchi.
Mwenge wa Uhuru oye! Tunataka nchi iwe na vijana wazalendo wanaofanya kazi, na ndiyo maana kuna mipango mbalimbali ya kuwawezesha vijana. Nchi hii ni yenu, nchi hii ni yenu. Uchaguzi umekuja, nchi hii ya demokrasia imetoa fursa mtu yoyote mwenye uwezo akajipima, ninaweza kugombea, agombee. Vijana gombeeni, amesema mwenyekiti wa vijana. Sio unakaa hivi unajua.
Miongoni mwa wawezeshaji katika kongamano hilo, Julius Mganga ambaye ni meneja wa mawasiliano ya benki ya CRDB wilaya ya Mlele amewataka vijana kuchangamkia fursa ya mikopo ya Imbeju inayolenga kuwawezesha vijana, wanawake na makundi maalum.
Kwanza tunawapa mafunzo ya ujasiriamali, lakini tunawapa elimu ya fedha, na baada ya hapo wanafungua akaunti za kutunza pesa zao, na mwisho wa siku wanapata mtaji wezeshi. Mtaji wezeshi huu tunatoa kwa vijana, wanawake na makundi maalum. Haina riba, lakini ni mikopo ambayo haina dhamana, tofauti na ile mikopo ya kawaida ya biashara au ya mishahara. Tunafahamu vijana hawa na wanawake wajasiriamali ni wale ambao si waajiriwa.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana waliohudhuria kongamano hilo wamesema wamenufaika na elimu walioipata na kuahidi kuchangamkia fursa walizoelimishwa hususan za mikopo, huku akisema awali tatizo lao kubwa lilikuwa ni namna gani ya kupata mitaji ili waweze kujiajiri.
Kongamano la leo litanielimisha kwa kitu kimoja, hasa kunitoa katika hatua moja kuelekea hatua nyingine ya pili, kwa sababu fursa zinapotoka, kwa mfano naweza kutoka fursa kijana nikaenda pale na ile halmashauri nikajiunga na vijana wenzangu tukapata mkopo. Hususan mimi ni mfugaji, naweza nikaenda nikapata mkopo wa ufugaji nyuki, nikaenda kutunza mazingira kupitia ufugaji nyuki wangu. Vile vile itanisaidia hata mimi mwenyewe kuongeza kipato cha kimaendeleo kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine.
Wamezungumzia kuhusu masuala ya maendeleo ya kiuchumi na mambo ambayo yanafanyaje yanayoweza kukwamisha maendeleo ya kiuchumi kama vile umaskini. Umaskini ni moja ya changamoto ambayo inakwamisha maendeleo ya kiuchumi hasa kitaifa. Hata pia wamezungumzia kuhusu magonjwa. Magonjwa pia ni mojawapo ya kwamba yanasababisha kutokuwepo kwa maendeleo katika nchi yetu.
Kongamano hili la vijana la siku ya leo limewawezesha vijana kujiwekeza kwa ajili ya baadaye.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.